Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation, wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.
Kwa majina anaitwa Fokile Mwadende Sitambawa, mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini Chadema. Kwanza nakushukuru mwandishi wa habari kwa kuja hapa. Tuna zoezi moja ambalo tunaendelea kwa ajili ya ujenzi. Tunapozungumza Nyasa mpya sasa ndio imeanza. Hapa tuna ujenzi wa ofisi ya jimbo la Mbeya mjini, mkoa mpaka na kanda. Kwa hiyo kwanza naomba niwaambie ndugu zangu viongozi wote wa majimbo kanda ya Nyasa waamini kabisa mimi kama mwenyeji wao sina shaka tutashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba jimbo la kanda ya Nyasa tunapata ofisi ya kudumu. Mheshimiwa Sugu, Mungu ambariki sana, katufadhili, lakini pamoja na kutufadhili na sisi lazima tumunge mkono kwa nguvu zote kama viongozi wa majimbo kanda ya Nyasa. Kwa hiyo naamini tuko vizuri, sasa wataiona Chadema mpya kanda ya Nyasa. Na mimi nimewatoa wasiwasi kwanza kwa maana ya ofisi mara kwenda kujengwa. Mimi nilishakuwa diwani miaka 5, 15 mpaka 20. Kwa hiyo ni mwenyeji, wala wasiwe na wasiwasi. Niwaombe sana mahala popote walipo wadau, Chadema ya sasa sio Chadema ya propaganda, ni Chadema ambayo tunakwenda kufanya kazi. Tuhakikishe kabisa wananchi wa Tanzania wajue kabisa kwamba Chadema ya sasa hivi sio ya kupiga maneno. Tunakwenda kufanya kazi ili kusudi siku wakituamini, wakitupa dola, wajue kabisa tunakwenda kukabidhi dola watu ambao wana ofisi ambazo ziko bora kabisa. Kwenye hilo sina shaka. Nirudie kuwatoa wasiwasi viongozi wote, hata viongozi wa taifa wajue kabisa ofisi inajengwa jimbo la Mbeya mjini, na mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini niko tayari, nimejitolea kwa hali na mali, tutashirikiana, tutafanya kazi mpaka tuhakikishe ofisi inaisha. Hiyo haina shaka. Niwaombe wadau wote nchi nzima, wapenzi na washabiki na wanachama wote wa Chadema watuunge mkono tu, kwa sababu issue yetu ni kwamba tunahitaji kila jimbo kanda ya Nyasa angalau tuwe na ofisi, kila mkoa tuwe na ofisi, kwa sababu chama hiki unapozungumza vyama vikuu vya upinzani Afrika nzima, maana Chadema lazima uiseme ndio chama kikubwa cha upinzani na watu wanakitegemea. Sasa tunapokwenda kuchukua dola tunakuwa hatuna ofisi, inakuwa haileti maana sana. Lakini naomba watu waamini Chadema wananchi kwamba sisi tuko vizuri, tunaendelea kujenga ofisi, tutakuwa na ofisi bora, ofisi za kutosha kabisa, hamna shaka. Haya maneno mengine yanayozungumzwa pembeni haya wala hayana ni taasisi ni kubwa. Sasa kwa hapana kusikiliza maneno ya watu. Unapokuwa na taasisi kubwa kama hii, wako watu wanaodoubt wanafanyaje, lakini mimi niwahakikishie Chadema iko salama. Chadema iko salama kanda ya Nyasa, tumeanza kazi na mimi nilikuwa nimefurahia sana kitendo cha kupata mwenyekiti ambaye dira yake ni kuwa na ofisi. Mheshimiwa Sugu ametusaidia, katununulia kiwanja, tunaendelea na ujenzi. Ndugu mwandishi wa habari, kama mnavyoona hii ngoma hapa hailali. Ukija kesho utatukuta mpaka kitu kisimame hapa. Na mimi siku zote nitakuwa hapa site kuhakikisha kwamba siku ambapo mimi nakwenda kustaafu kuwa mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini, niache ofisi hapa imesimama. Itakuwa sehemu ya historia kwangu mimi kama mwenyekiti.
Asante. Kwa majina naitwa Pesi Mapunda, mimi ni katibu wa jimbo la Mbeya mjini, na tupo hapa kwenye site ambayo ni sehemu ambayo kunatarajiwa kujengwa ofisi ya jimbo pamoja na mkoa pamoja na kanda kwa maana ya 3 in 1. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya ujenzi, kwa maana ya maandalizi ya site kwa ajili ya ujenzi. Kama ambavyo unaona kwamba tumeanza na kutengeneza store ambapo baadhi ya vifaa vitakuwa vinatunzwa, lakini tuko katika kuhakikisha kwamba umeme unakuja, maji yanakuja, So maandalizi ya awali ni pamoja pia na kutengeneza choo ili watu waweze kujikimu kipindi ambacho shughuli hizo za ujenzi zitakavyokuwa zinaendelea. Kwa hiyo tumeanza shughuli hiyo na tunatarajia kuanza na ufyatuaji wa matofali kwa sababu tayari ramani imeshapatikana, ipo tangu muda mrefu, ni mchakato ambao umecheleweshwa. Kwa hiyo sisi kama jimbo tunaanza tu kwa maana kwamba tunasema ground breaking kwa ajili ya kuandaa hii site, lakini ni mchakato wa kanda nzima. Ni mchakato wa kanda nzima kwa sababu sisi kama jimbo wenyeji lazima tuoneshe njia, lakini tunajua kwamba jambo hili limekuwa likisubiriwa na wanachama wengi na wapenzi wetu wa Chadema katika kanda hii ya kwetu ya Nyasa. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha pia wengine pale filimbi itakapopigwa, na kama ambavyo mwenyekiti wetu wa kanda amezungumza kwamba jambo hili litapelekwa rasmi katika kikao cha kamati ya utendaji ya kanda ambayo itafanyika wiki ijayo Jumatano tarehe 12, ambapo mambo mengi sasa yataainishwa hapo, ikiwemo kamati mbalimbali za ujenzi, ambapo tutakuwa tuna kamati za ujenzi, lakini kuna kamati ya fedha na kamati nyingine ndogo ndogo kwa ajili ya kufanikisha ujenzi. Lengo ni kwamba angalau basi by mwisho wa mwaka huu watu wa jimbo tayari wao wamekwisha hamia katika ile ground floor, kwa maana ya ground floor ile ya hapo tunatarajia tutengeneze ghorofa tatu, hapo ghorofa ya chini itakuwa ni jimbo, alafu itafuata mkoa, alafu itafuata kanda, alafu juu kabisa kutoka kuna ukumbi mdogo kwa ajili ya mikutano. Kwa hiyo tunategemea kwamba basi angalau by December ground floor hiyo imekamilika ili jimbo tuweze kuingia hapa, na wakati huo pia kutia hamasa ya ujenzi mkubwa zaidi kwa maana ya kuendelea kupanda juu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi, lakini kubwa zaidi litatoka baada ya kikao kikubwa cha kamati ya utendaji wa kanda ambayo itakaa wiki ijayo. Asante.
Kwa majina anaitwa Andrew Kasisela, mwenezi wa jimbo la Mbeya mjini. Niko hapa kwenye eneo la chama ambalo lilinunuliwa na Mheshimiwa Sugu. Alitununulia Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili tuweze kujenga jengo la chama hapa Nsalaga. Na tuko hapa kwa sababu Jongwe AK Sugu Joseph Mbilinyi alisema baada ya kuchaguliwa ataanza shughuli za ujenzi baada ya siku 7 za kuchaguliwa kwake. Ataanza ujenzi wa jengo la chama katika eneo hili. Kwa hapa tupo kwenye maandalizi kama mnavyoona. Eneo ndo hili hapa mmeliona, lakini hapa tupo kwenye banda ambalo tumelitengeneza kwa ajili ya kuhifadhia vitu kama store. Huu ni mwanzo tumeanza, lakini pia tuna shimo la kuhifadhia maji hapo. Tunaendelea na prosesi ya umeme, tunaendelea na prosesi ya maji. Nafikiri sio muda baada ya kukamilisha hivi vitu kuanzia sasa, kuanzia juzi tarehe 7 tumeanza na leo tunaendelea, tutakamilisha, tutaanza kufyatua block sisi wenyewe, hatutanunua, tunafyatua sisi wenyewe block hapa kwa kiwango kizuri kabisa, kwa leso nzuri kabisa ambazo zitafaa kupandishia gorofa. Kwa hiyo tuko hapa kumsupport Sugu, kusupport chama, lakini tunaamini kwa sababu tumerusha matukio hapa, tumearusha kwenye mtandao, watu wamecomment na wengine wamesupport kwamba wako tayari kutusupport katika shughuli ya ujenzi. Maana hiyo huu ujenzi hautakuwa wa jimbo la Mbeya mjini. Huu ujenzi ni wa majimbo yote yanayounda kanda ya Nyasa. Kwa hiyo tunashauriana na kuombana watu wote kwamba jamani, tutiane nguvu, mwenzetu ameanza na sisi tuendelee ambapo ataishia, tupambane ili tuhakikishe kwamba hili jengo linasimama na shughuli za hapa, kwa maana ofisi ianze kutumika pindi tutakapokuwa tumefikia katika level ambayo itakuwa nzuri kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Lakini sio hivyo tu, tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Sugu kwa kile ambacho amekifanya. Ni jambo ambalo watu wengi hawawezi. Mtu kuweza kujitoa kwa kiwango kama hiki, kuhamasisha na kutoa fedha yake kwa ajili ya kuanzisha shughuli kama hii ya ujenzi, Ujenzi sio lele mama. Ujenzi usimuliwe tu. Ukitaka kujua ujenzi ni mgumu, ingia ujenge mwenyewe. Kwa level ya kiwango ambacho sisi tumepanga kujenga ghorofa 3 kwenda juu, tuanze na floor ya chini ambayo ndio inabeba zile ghorofa zingine, kwa maana foundation ya hapa ambayo inakula fedha nyingi sana. Kwa kiwango ambacho amejipanga na kujitolea, sisi wote tuna kila sababu ya kumsapoti mwanachama mwenzetu, kiongozi wetu, mwenyekiti mpya wa kanda ya Nyasa. Kwa hiyo niwaombe wadau wote na watu wengine tuungane katika kukamilisha ujenzi wa ofisi yetu. Mungu atusaidie sana.
Karibu mkuu.
Wewe nashukuru Mungu. Habari za siku?
Salama kabisa.
Yaani hatujaonana muda mrefu tunaishia kuwasiliana tu. Nikasema haiwezekani nije direct hapa.
Ndio, vipi kazi yetu?
Ase, nashukuru mafundi walikuja wamefunga kamera zinaonyesha clear mpaka natamani wezi wajepo tena. Sema sasa swala la gate na ni swala la kamera nimemaliza. Swali nalo ni contradiction kichwani mkuu ni swala la gate. Gate hususan kipengele cha mkuu. Gate linakwenda linastaki linakwenda linastaki. Sasa hicho kipengele kinanifanya muda mwingine misuli itune. Nikasema haiwezekani. Kuna mtu akanipa information akasema hao nani Mlote Security ya installation. Hizo shughuli ni za kwao, nikasema nije.
Je, unahitaji kuweka ulinzi madhubuti nyumbani kwako au kwenye vyombo vyako vya moto? Suluhisho lako ni hili hapa, Mlote Security Installation. Hawa ni watoaji wa huduma za kufunga GPS kwenye vyombo vyote vya moto kama vile magari, pikipiki, bajaji na guta. Pia kufunga kamera za ulinzi majumbani na maofisini, pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya ulinzi wa mali zako kama vile electric fence, gate motor. Bila kusahau wana huduma ya bima ya mali yako. Wanapatikana Makambako mkabala na hospitali ya mji, jengo la Mchape. Lakini pia ukitaka huduma wanakufata popote ulipo. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao au wasiliana nao kwa namba 0755 910 910 au 0765 918 918. Na pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii at Mlote Security Installation Service. Mlote Security Installation, wanasema usalama wako ndio dhamira yetu.